Halo. Hey, kwani nyie mko wapi? Eh? Eh. Cha kufanya hapo si mnavuka hapo ndio hapo, hamna matope hapo. Vukeni tu mje hapa chapu tumalize hili zoezi. Eh. Mwanangu chapu inabidi tutoe hivi vitu tuondoke. Okay, poa. Poa poa, msichelewe basi. Mzee vipi?
Oya, mlango haufunguki babu.
Haufunguki?
Eh. Au sio funguo yake?
Bro, hii ndio funguo naitumia kila siku.
Sasa mbona inagoma?
Sielewi.
Hebu subiri kwanza.
Vipi? Oh, vipi kwani?
Oya. Humu ndani sio salama isi. Yaani kuna vitu vya ajabu vinasikika, yani huwezi amini.
Mimi najua sio salama, ndio maana nikaja kukuomba ushauri ili tuweze kuona namna gani ya kutoka kwenye nyumba.
Hizi sauti za ajabu zinazosikika humu tunafanyaje?
Sasa kaka, unashangaa sauti kwa nje wakati mimi vyote naviona kwa ndani. Wewe kwa nje tu unaanza kuleta nani hizo ndogo ndogo. Kama unavyoona hapa mlango haufunguki. Tufanye namna tuvunje, tuingie, tutoe vitu, tuondoke. Kilikuwa iko njiani nakuja.
Sasa brother, tunavunjaje mlango wakati tunaona huu mlango ni mali ya mtu? Umeona? Hapa kwenye kuvunja mlango lazima mwenyekiti ahusike. Ungefanya utaratibu wa kupata mwenyekiti, tunavunja huo mlango. Sasa tutavunja wenyewe, hii ni mali yetu. Inatuhusu sisi.
Sasa wewe ulikuwa unashauri nini hapo?
Mimi ninachokimaanisha, atafutwe mhusika ambaye anaweza kusimamia ili jambo likafanyika. Lakini sisi wenyewe ndugu yangu inakuwa ni vigumu.
Sasa hilo mbona ni wazo zuri. Basi tuweze kuona namna gani tunafanya. Tuondoke huko kwa mwenyekiti, tufanye nani tuondoke.
Ah, sawa sawa. Na hisi umenielewa vizuri. Lakini hapa tuna majirani.
Ndio ninao.
Na unapatana nao vizuri kabisa?
Sasa siwezi kupata nao wote, ndio maana nikakufuata wewe nikakuomba.
Kaka, ili jambo kwangu limeshakuwa zito. Umeona? Ili jambo limeshakuwa zito. Sikiliza mimi nikwambie na nikupe ushauri huu mmoja. Kwa kuwa majirani wapo, babu, dili na majirani. Malizana nao kila kitu, watakusaidia.
Bachu. Bachu. Mwanangu wewe umekaza ni unaondoka. Mwanangu mpaka wewe. Bachu. Umefunguka. Bachu. Hivi mnataka nini kwenye maisha yangu? Hebu niambieni. Mnataka roho yangu? Njoni mchukue, njoni mchukue. Kwa nini mnanitesa? Kwa nini mnaninyima raha?
Kwa nini mnanifanya mimi naishi katika maisha ya shida mabaya ambayo sijawahi kuisha? Najuta kuingia kwenye nyumba. Njoni mchukue. Njoni mnichukue, acheni kucheka cheka kama washenzi. Njoni mnichukue. Nasema hivi, njooni mnichukue. Nimepoteza nyota yangu ya mvuto. Nikitembea naonekana kama kituko. Sina connection, sina kila kitu. Njoni. Acheni kucheka cheka. Njooni. Kiongozi, jina langu naitwa Samuel Jujilo Tanda. Mimi ni mkazi wa hapa hapa Ununio. Niko hapa kumshtaki bwana mmoja anaitwa Tajiri Chui. Mimi ni mpangaji wake. Ile nyumba ambayo ninaishi ina matatizo mengi sana, na mauzauza, kiufupi na mambo ya kishirikina. Dhamira yangu mimi ilikuwa ni kutoka kwenye ile nyumba, na nilimuona Tajiri Chui na nikamweleza nirudishie pesa yangu ili mimi niweze kutoka kwenye ile nyumba. Hakuonesha kwamba anataka kunirudishia pesa yangu. Lakini pia nikaplani kusamehe ile pesa na kumwaga niweze kuondoka kwa amani, lakini bado pia hakutaka niweze kutoka kwenye ile nyumba. Badala ya hapo amekuwa akinipa vitisho. Sasa kimsingi niko hapa ili uweze kunisaidia kuona namna gani naweza nikatoka kwa amani kabisa.
Kijana, hapa huwezi kupata msaada wowote. Kuna watu unaweza ukawashtaki, lakini sio bwana Tajiri Chui.
Unamaanisha nini?
Nakuambia kuna watu unaweza ukawashtaki, lakini sio bwana Tajiri Chui. Yule bwana ashtakiwi popote pale.
Kiongozi, mimi ninachojua serikali ina mkono mrefu na serikali ipo hapa ili kusaidia watu wote, tajiri kwa maskini. Sasa unanishangaza unaposema kwamba huwezi kunisaidia au huwezi kutatua tatizo hili. Sasa kwa nini inakuwa hivyo kiongozi?
Kijana, wakati mwingine sheria inabidi ipindishwe kwa maslahi ya umma.
Sasa unanisaidiaje hapa?
Kwa kifupi, hapa huwezi kupata msaada wowote.
Kwa nini inakuwa hivyo kiongozi?
Naomba uondoke ofisini kwangu, la sivyo mimi mwenyewe nitaanza kuchukulia sheria. Ukiendelea kunisumbua, nitakuchukulia hatua za kisheria. Naomba utoke ofisini kwangu.
Karibu sana mpenzi wangu. Nimekaa kwa muda mrefu sana nikikusubiri. Hatimaye umerudi. Tanda, wewe unanishangaa. Ni mimi mpenzi wako Najma.
Najma, tafadhali naomba unieleze ukweli. Umewezaje kuingia ndani kwangu wakati nimetoka nimefunga milango yote?
Wewe unanishangaa? Mimi na uwezo mkubwa sana. Hata kama ungekuwa umefunga milango yako kwa makufuli ya aina yote, ningeweza kuingia. Hata kama ungekuwa umetia minyororo, ningeweza kuingia huko ndani.
Najma, unajua mimi sileti masiala, niko very very serious. Nahitaji kujua
Umewezaje kuingia humu ndani?